Leo nahubiri juu ya your wound must be healed. The wound that you have must be healed. Everybody in the world has a wound. Kuna kidonda, kuna jeraha katika mwili wako ambao huenda ikawa ni a dangerous wound. That dangerous wound must be healed. And the only medicine that we have is a word of God. That's the medicine to heal the wound that is in your life. Huenda ikawa mtu alikukosea, mama yako alikuzaa akakutupa, mtu alikuongelea vibaya, ulitaka kuoa msichana akafika siku ya harusi ukaachana hapo. Ni wound. Aliweka kidonda kwa roho yako, aliweka kidonda kwa maisha yako, ameweka kidonda kwa njia zako zote, amekufungia kila kitu ambacho ulikuwa unafanya. Labda ungesoma mpaka university ukafika standard 8 ama 7, wazazi wote wakufa accident. Sasa hiyo ni wound, roho yako ikavunjika, haukupata mtu wote wa kusogeza na kukusomesha. So uko na jeraha linakuuma, uko na jeraha linakuweka mahali ambapo unakaa. Lakini sasa Bible inasema hilo jeraha ambalo mwanadamu hawezi kulitoa, Mungu pekee anaweza kuliponya. Haleluya! Hebu tuangalie katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango ni wa 13, anasema ya kwamba oh, ule ameshaweka pale Revelation 13 12 to 18. And the dragon stood on the
Seashore.
Then I saw a beast coming up out of the sea. It had 10 horns and seven heads. On each of its horns there was a crown, and on each of its heads there was a name that was To God.
Insulting to God.
Twende mbele. Someni, nataka msome kwa sauti nyinyi.
The beast looked like a leopard, with feet like a bear's feet, and a mouth like a lion's mouth. The dragon gave the beast his own power, his throne, and his vast authority.
Ehe, unajua, twende mbele.
One of the heads of the beast seemed to have been fatally wounded.
Wounded. Hapo ndio nataka uweke manani yako yote. One of the heads of the beast seemed to have been
Been fatally wounded.
Totally wounded. Eh?
But
But the wound had healed. The whole earth, the whole world was wondering
was amazed and followed the beast.
And followed the beast. Jeraha lilipopona, lile ambalo lilikuwa deadly. Kuna another version ambayo inasema the deadly wound was healed. The deadly wound, jeraha la mauti, jeraha la kukuua limepona, mpaka watu wote wameshangaa, wamebaki wakisema ni yeye kweli amerudi tena kuhubiri. Umeponywa kutoka mahali mpaka watu wanaulizana kama umerudi tena kuhubiri, kama umerudi tena kanisani, wanakuuliza tena utaenda kanisa. Yaani jeraha ambao umepata, ulikuwa katika huduma, lakini umepata jeraha mpaka hata wewe mwenyewe ulikuwa unaona hayupo kwenda kanisa, lakini kwa sababu limeponywa unaweza kwenda kanisa. Mnajua kuna mtu ambaye alipigana na Mungu na akajeruhiwa mguu, alitoka akienda namna hii, akienda namna hii, lakini alikuwa amepona kwa sababu alipigana na Mungu. Mungu akamwambia, jeraha lako, laana yako, shida yako imetolewa. Na sasa inapotolewa na kupea jina kubwa, hautaitwa jina ambayo na ulikuwa nalo, bali utaitwa nchi, utaitwa Israeli, kwa sababu umepigana na Mungu na wanadamu na umeshinda. Jeraha lako limepona. Oh, ndugu na wadada, jeraha lako Mungu. Leo hii jeraha lako lazima lipone. Leo hii lazima Mungu aguse moyo wako. Leo hii lazima ubadilishwe kutoka katika ile tabu ambayo ulikuwa nayo uje katika hali ya kumtumikia Mungu. Maana huwezi kaa na jeraha katika nyumba ya Mungu. Hapa ndipo kuna dawa, hapa ndipo kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamekuwa na jeraha. Watu wengi wameguswa na wana kidonda ndani ya moyo, ndani ya maisha, ndani ya kikazi. Labda ulikosa kusoma kwa sababu mtu alikutia jeraha, akavunja ule mtu ambaye alikuwa anakufanyia kazi, akamuondoa karibu na wewe, yule ambaye angekulipia school fees, basi ukaachia masomo kwa barabara. Jeraha hili liko katika moyo wako. Leo Bwana anataka kuponya jeraha la mtu hapa. The wound must be healed. Hallelujah. A dangerous wound that you have must be taken off from you. Hautakaa na kidonda kanisani, hautakaa na kilio kanisani, hautakaa na huzuni kanisani, hautakaa na maongeo mbaya kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi katika Bible ambao tungegusia ya kwamba walipata jeraha, lakini mimi nitagusa tu watu wawili ama watatu ambaye walikuwa na jeraha kali kama hii na waliweza kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua Yusufu.
Yes.
Yusufu alikuwa na jeraha mpaka ndugu yake walimkataa, familia yake ikamkataa, watu wa kwao wakasema ya kwamba huyu mtu hafai kuwa. Aha. Roho yake ikabondeka. Wewe ikawa wewe umepitia hata mimi nilikwambia mambo ambayo nimepitia, utasema na bado unahubiri. There are 2-3 people who knows my history. If they talk about Bishop Otinga, wanarudi nyuma wanasema kama hivi hii ndio wokovu, let it be. Maana kuna jeraha ambayo nimepitia, kuna mambo ambayo nimekutana nayo kwa barabara ya kusema wokovu. Lakini katikati ya mambo yale yote, sikuangalia ya kwamba niko na jeraha.
Amina.
Niliangalia niko na mwito.
Amina. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When you focus to your calling, hautafikiria magonjwa, hautafikiria njaa, hautafikiria shida, hautafikiria laana. Na wakati unakosa kuifikiri, ina disappear. Unapoiweka kwa moyo, ina expand. How did our problems expand? We are the key to expand our problems. Okay, kaa sasa mama huyu alinifanya hii, sasa huyu ndugu alinifanya hii, sasa huyu kijana alinikosea hivi, sasa huyu hiyo una expand ile kidonda. Lakini inapofika wakati ambapo unasema enough is enough, unasugua ile kidonda na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuangalie watu hawa watatu, wacha nichague watatu kwa sababu ya saa. Maana nikisema tuangalie hawa watu wote itakuwa tutamaliza wakati hapa. Everybody has a wound in their life. Neither you came from people who are drunk. Unajua hata alcohol ni wound. Harlots, gangsters, womanizer, witchcraft na vingine na vingine. Lakini umekuja hii ya kwamba umpate Yesu, utupe nyoka ya kwenu upate kumfuata Yesu. Ndio maana Yesu akasema katika John chapter 12 verse 22. Sikia vile anasema. Mtu anaweza soma tu kwa sauti.
The word of God says, Philip comes and tells Andrew, and again Andrew and Philip tell Jesus. And Jesus answered them, saying, The hour is come, and the Son of Man should be glorified.
Verily, verily, I say unto you, except a corn of wheat fall unto the ground and die,
I say unto you, kama mbegu haiwezi anguka kwa mchanga ikafa, inakaa vile ilivyo.
it abides alone. But if it dies, it brings forth much fruit.
Ikikufa inatoka pale na matunda mengi.
He that loves his life shall lose it,
Kila mtu ambaye anapenda maisha yake ataipoteza,
and he that hateth his life in this world shall keep it unto eternal life.
lakini yule anayechukia maisha yake ataipata mpaka uzima wa milele. Hey.
If any man serve me, let him follow me.
Yeah. Let him follow me.
And where I am, there shall also my servant be.
Amen.
If any man serve me, him will honor my Father.
Hey. He will honor my father.
Now is my soul troubled.
Hey.
And what shall I say?
Hey.
Father, save me from this hour. But for this cause I came I unto this hour. Father, glorify thy name. Then came there a voice from heaven saying, I have both glorified it, and I will glorify it again. The people therefore that stood by and heard it said that it thundered. Others said, An angel spoke to him.
Basi wacha tu hapo, usiende mbele. Inasema mbegu isipokufa haiwezi zaa. Mtu yoyote usipodharauliwa na watu hauwezi songa mbele. Umeiona mtu ambaye anatongoza msichana anamwambia kwamba nisipokuona silali. Alafu anaenda kwake anamwambia kwamba rudi kwa mama yako akufundishe tabia. Badala ya sasa kulala kwa sababu ameshakuona na amekuja mpaka kwa nyumba, anamwambia rudi aende afundishwe tabia. So when somebody tells you I love you like a sugar on the spoon, mwambie najua hiyo unaambianga tu watu wote. Don't believe him. Hiyo ni maneno yako kwa kinywa chake anaambianga kila mtu I love you like the sugar in the spoon. Si wewe peke yako. Ni kitu alikuwa anaambia kila mtu. Ukimfuata aliambia wewe, akaambia nani, akaambia Busara, akaambia Sihoni, akaambia Kurebe, amekuja kuambia wewe. Na wewe unataka kufurahi. Don't be happy on that. Simply because Biblia imesema lazima hii mbegu ikufe ndipo itoke ndani ikiwa mpya. So lazima watu wakukatae ndipo uendelee mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi ambaye walipelekewa wasichana wa kuoa kwa maana walishindwa kutafuta, hawakukaa, waliachana. Ndio hizi nyumba zimeachana. Mwanaume aliwekwa kutafuta mwenyewe. Yesu akasema apataye mke anapata kitu chema. Lazima wewe utafute mke wako, lazima wewe utafute bwana yako, lazima wewe utafute pesa ndio uweze kujenga nyumba yako. Lazima ung'ang'ane, lazima uende ufanye kazi ya mikono yako. Ndio Paulo akasema kama hutaki kufanya kazi usikule. Hata kula tu vitu kwa sababu unapita kwa nyumba ya nani. Nani nimekuja kusalamia, nimelete chai. Kama niliwaambia, mimi niliwaambia kama hujafanya kazi mwambie leo sikunywi chai, sijafanya kazi. Because it is in the Bible. If you have never done anything, don't eat. Njoo ni rafiki yako, njoo umemtembelea, lakini haujafanya kazi, umeingia tu kutembea kwake na ameleta kitu kwa meza. Mwambie mimi nimekuja tu kusalamia, sikuli, sijafanya kazi yote. Hapo ndio utakuwa unafuata maandiko. Hapa anakuwa mtu kula kula, nakuja hapa, nakula, naenda pale, nakula, naenda pale, na kwako watu wako wanalala njaa. Ukirudi kwa nyumba umeshiba, unaanza kukwambia watoto, tumbo inaniuma, acha niende nipumzike. Si ati tumbo inakuuma, umekula kula. Lazima mbegu ianguke ndani ya mchanga ikufe na itoke nje, alafu ikuwe na matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu yeyote ambaye anataka kufaulu katika maisha lazima ang'ang'ane kwa hii maisha yake. Hakuna kuwa kwa kitu ya bwerere. Hata ukitaka uokovu wako upate kudumu, lazima ung'ang'ane, uingie katika kufunga na kuomba, usome Bible, upate kuamini maneno ya Bishop Otinga, uende kwa kona uombe, ndio baraka ipate kukufuata. Lakini ati unakuwa tu mkono ati umebarikiwa, mkono unatoa unapata. Hiyo ni story. Maandiko inasema lazima ung'ang'ane kupata kila ambacho unataka. Ukitaka kitu kizuri lazima ufanye kazi kwa bidii. So nyinyi kama Wakristo wa Gethsemane, fanyeni kazi kwa bidii ili ya kwamba ile Inaendelea kupanuka, kidonda inaendelea kupanuka, kidonda inaendelea kupanuka, itakuua, you will die. Bwana asifiwe sana. So wacha tuongee tu kwa huyu mtu mmoja ambaye hata watu wengi hawatakangi story yake. Anaitwa Ayubu. Ayubu alipata jeraha kubwa. Mpaka watu wanafikiria kwamba hati ni story tu. Si story, ni ukweli. When you have that wound, people will come to talk to you. Wale wanakuja kukupoteza, wale wanakuja kukusaidia, wale wanakuja kuchekelea, wale wanakuja kunini. Ni kama vile nchi ya Kenya imepata wound. Jeraha ambao Wakenya wamepata linahitaji mtu mwenye hekima.
Amina. Amina.
Tusipopata mtu mwenye hekima, hakika mimi nawaambia wandugu na wadada wapendwa ambao mko hapa, hakuna mtu mwingine katika ulimwengu mzima ambaye alikuwa na roho kama ya Raila Amolo Odinga. Nobody like that. That man alitoa ile kitu ambaye alikuwa anabeba na Mungu. Na ilipofika saa 4, unaona tangu mimi nisome maandiko ama nisome ni kuwe na experience ya wafu. Maandiko yananiambia mtu anapokufa hivi roho inatoka. Lakini Raila tangu akufe leo saa 4 na dakika 10 ndio roho yake imetoka. Ilitoka ikienda wapi? Roho ikitafuta mmoja ambaye atachimbuka kama yeye. So kama unataka kuwa mwanasiasa, sema hiyo roho ikuje kwangu. Sasa ikuje kwako na saa hii imeisha, ni watu wangapi wameichukua? So hapa Biblia inasema hivi. James chapter 1 verse 2. Allow that wound to be healed. Lazima ukubali ndiposa hii kidonda ipate kupona.
Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
Mnapopita katika majaribio mbalimbali, muone ya kwamba ni raha.
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Basi unaona, anasema hesabuni ya kwamba wakati hiyo jeraha linakuja kwako ni lazima lipitie, which means kila mtu mpaka utapitia temptations. But when you come out from that temptation is when now things start happening in your life. They start flowing. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu tukiangalia mambo ya Ayubu ambayo tunasema Ayubu 2. Hebu tusome kidogo Job chapter 2 verse 7. Job chapter 2 verse 7. Then Satan
Left the Lord's presence and made sores break out all over Job's body. Job went and sat by the garbage dump and took a piece of broken pottery to scrape his sores. His wife said to him,
Sikia hiyo sasa.
"You are still as faithful as ever, aren't you?"
Who said?
The wife.
Sasa mtu tu mzuri, shida na matatizo yamekupata, na ulikuwa unaserve Mungu kanisani, hapo ndio ulikuwa unatoa chakula, mnakula na bibi yako na watoto.
Bibi yako anakuuliza maswali ati bado wewe unaabudu Mungu. Flora anaambia Bishop, bado unaamini Mungu? So tukane tu Mungu ukufe. Wrong advice. Tukana Mungu, sasa utakuwa na jeraha ngapi? Mbili. Jeraha la kwanza ni ile taabu na shida ulikuwa nao. Jeraha ya pili umetukana Mungu. So wale watu wanakuja kwako kukusaidia wakati uko na tabu, wanakuja kukuongezea shida juu ya shida. Na ni wale ambaye tunasema close friends, close friends ndio wanakuja kukuambia wrong advice. They want to kill you now because you have this wound. Wanakuja kuisugua ukufe haraka. Si kuitoa ile uchafu ipone, hawaifungi, wanaisugua na waiache hivyo. Mnasikia kidonda ukisugua na uweke chumvi, wanaweka ile pilipili pepper on the wound, wanaongeza. Ukitoka pale wewe sasa wale watu wamekuja kutembelea, mpaka hawa waliongea, mpaka Mungu mbinguni akashuka. Mungu akakasirika mpaka akashuka. Wewe sikia, huyu ni bibi yake. Anamwambia bado unaabudu Mungu. Hebu soma kidogo, enda mbele kidogo.
Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Endelea.
Naye akashika kigae cha kujikuna akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe.
Ukufe, mimi hata nimechoka na wewe. Unanuka hapa.
Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu
Wapumbavu, ungeenda kwenu. Mimi hapa ni kwetu.
anenao.
Ningekufia hapa sawa. Lakini wewe unakuja kuniambia kwangu. Nitukane Mungu nikufe nikuache hapa. Hey, nyinyi wa mama.
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya?
Mnataka tu mazuri.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Unaona? Hakuna hata siku moja Ayubu alifanya dhambi. Lakini kuna wanawake wengi akishaoleka siku ile unajua alienda ile honeymoon Mombasa ama nini. Sasa kila after 1 week twende out. After 2 days twende out. Ajui kama pesa ziliisha. Anaona tu kama out bado si. Na ajui mtoto anakuja anaenda anataka aende shule. Hajui nyumba inataka ijengwe. Hajui mnataka mnunue gari yenu, sasa mnatumia taxi kwenda out. Ndio huyu anasema bibi yake mwenyewe anamwambia bado unapenda hii mtu. Angalia ile vitu amekufanya. Mpaka hata mwili wako yote sasa umekuwa mtu wa kudharauliwa, unanuka. Lakini hakumtukana Mungu hata siku moja. Chapter 42. Nimeruka tu kwa sababu hii time ni kidogo. Chapter 42. Anzia tu moja usikie.
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Unaweza kufanya kila kitu. Hauwezi zuia kile Mungu amepanga kwa mtu.
Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena; nitakuuliza neno, nawe uniambie. Nilikuwa nimesikia habari zako na kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Linaona.
Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu.
Endelea mbele.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako.
Hapo sasa, kwa wale waliongea mabaya kwako, hasira za Mungu zinawaka juu yao.
Na
All your enemies will be under your feet. Atawacommand wakurudishia ile mali yeye alichukua. Anasema hasira zangu zimewaka juu yenu kwa sababu hamkuongea mazuri juu ya mtumishi.
Hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili,
Hata hao marafiki zako hasira yangu imewaka.
kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7
Ayubu. Sasa nataka kuwapatia kazi ya kufanya. Tafuteni ng'ombe waume 7
na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongeze sadaka ya kuteketezwa.
na kondoo waume, mpeleke huko.
Na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, msiwatende sawasawa na upumbavu wenu.
Ngojea kidogo, ngojea kidogo. Unasikia hiyo maneno? Anasema wakati utaendelea, ngoja kidogo. Anasema wakati ambapo Mungu alitaka kurudisha ama kuponya jeraha la Ayubu, alimwambia hata wale walikuwa wanakuchekelea, sasa hasira zangu zimewaka juu yao. Wanaoongea vibaya juu ya maisha yako, hasira yangu imewaka juu yao. Na hao ndio watakaoleta sadaka, hao ndio watakayekuja kufariji, hao ndio watakayetengeneza nyumba yako, hao ndio watakayelipa yale niliyokuambia kwamba nitarudisha maradufu. Haleluya. Alisema atamrudishia maradufu. Kama ni watoto alimrudishia maradufu, kama ni ng'ombe alirudisha maradufu, pesa alirudisha maradufu. Maana huyu mtu alikuwa mwaminifu hata kama ako na jeraha. Jeraha linaweza kutoa kwa Mungu, jeraha linaweza kutoa kanisani, jeraha linaweza kutoa kwa marafiki zako, jeraha linaweza kutenga. Akasema hata siendi kanisa, hata sitafanya hii, sitakaa karibu na watu. Wakiniona hivi, wewe unafikiria vile ambavyo wewe unafikiria, hata hakuna mtu anazungumza juu yako, wewe mwenyewe unajizungumzia. Unaogopa tu watu, unaogopa kwenda kanisa kwa sababu ya jeraha ambayo uko nalo. Na hili jeraha linaweza ponywa na Mungu. Anasema ataliponya jeraha lako. Haleluya. Maana anasema ile beast ilikuwa na jeraha katika kichwa, lakini ile jeraha ilipopona watu wote walishangaa, wakashangazwa na jeraha ambayo limeponywa katika huyu mnyama. Na ndio hii anasema Ayubu alikuwa na jeraha kubwa. Ng'ombe zilienda, watoto wakaenda, mali ilienda, nyumba ikaanguka. Mpaka bibi anamwambia tukana Mungu kufe, hata mimi sina haja ya kuishi. Lakini hasira ya Mungu ikapanda kutoka mbinguni. Mungu akashuka chini ya nchi, akakutana na maadui wa Ayubu, akamwambia, kwa sababu mmenena maneno machafu kama haya, hasira yangu imewaka. Haleluya. Hamkuogopa kanisa, hamkuogopa huduma, hamkuogopa neno la Mungu, nimeshuka kwa ajili yenu. Hey. Hebu soma mstari wa mwisho huko. Sikia vile alilipwa. Alilipwa mpaka akakufa na miaka mingi duniani.
Mstari wa 17.
Hey.
Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku.
Unaona? Ndio mstari wa 15.
Katika nchi hiyo yote hakukuwapo mwanamke waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Bwana abariki andiko lake.
Huyu mtu akafa amejawa na siku, ile ambayo mlikuwa mnachekelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijali mambo ya watu, usisikize mambo ya watu. Wakati ambapo unapitia temptation, ng'ang'ana nayo mwenyewe. Mungu juu mbinguni anakuangalia. Wasikudanganye ati pastor hawezi kuwa mgonjwa, utagonjeka, bali utapita ndani. Bishop hawezi kuwa mgonjwa, nitagonjeka, lakini nitapita ndani. Wasikudanganye huwezi kukosa pesa, utakosa, lakini utapita ndani. Wale wenye kucheka hasira ya Mungu kwa sababu ya upendo wa Mungu juu yako. Ile mambo yote umemfanyia Mungu iko kwa meza. Lakini kwa sababu watu wanaongea, inabidi Mungu aweke aswiche kichwa yake kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna jeraha likishapiga mtu, Mungu anasema hivi, hebu tuangalie 1 Samuel chapter 16 verse 1. Maana tukiangalia katika Genesis tutapata ya kwamba baada ya Yusufu kuponywa jeraha lake, ndugu zake walimwendea na baadaye walifikiri ya kwamba atalipiza kisasi. Akawaambia hapana, ile jeraha lilishapona. Ile jeraha ambalo nilikuwa nalo mkinisukuma, mkiniuza, mkidanganya baba yangu, limeshapona. Kwa sababu sasa hapa mimi ndio mkubwa. Mali ya hapa yote mimi ndio nalinda. Pesa iko kwa mikono yangu. Sina jeraha ndani ya moyo. Sina kizazi na nyinyi. Mlinifungulia njia. Mliyafanya kwa ubaya, Bwana akayafanya kwa utukufu. Nilipokuwa nasoma hii Bible, hebu tusome tu hapo kidogo 50. Genesis chapter 50 verse 15 to 20. Jeraha yangu imeshapona. Sina haja ya kuhukumu mtu.
Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatutupilia maovu yetu tuliyomtenda.
Baba yao amekufa. Atatuchukia. Unaona sasa?
Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao,
Baba yake alikuwa ameshatubu hiyo maneno. Naye akasikia na akaachilia. Jeraha lake likapona. Endelea.
maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye.
Yeah.
Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu?
Mimi si Mungu.
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
Mlitaka kuniua.
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema.
Basi. Unaona zile mambo nani? Jeraha likishapona, unazungumza vitu ambavyo watu wanashangaa. Jeraha limeshapona. Hawezi sema mabaya juu yao. Hawezi watenda kosa. Haya, First Samuel tumalizie hapo. Jeraha la mwisho ambalo ningezungumzia lakini time ni kidogo ni la Isaya 53. Hebu soma hiyo Samueli kwanza, kwa Samueli wa kwanza 16. Jeraha utalililia Mungu mpaka lini?
Neno linasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli?
Samueli, utalilia huyu mtu mpaka lini?
Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Nimeshamkataa. Wachia tu hapo. Utalilia hiyo magonjwa yako mpaka lini? Utalilia hiyo shida yako mpaka lini? Utakaa tu ukilia, mama yangu aliniacha, ndugu zangu walinikataa, sina pesa, nilifutwa kazi, huyo msichana alinidanganya, huyo kijana alinidanganya, huyo mtoto wangu. Utalia mpaka lini? Hata kama baba yako alikufa ni jeraha, alishazikwa, achana naye. Mama yako alikufa na jeraha, ameshatoka, achana naye. Hauwezi muamsha. Ndiye anauliza utalia mpaka lini? Kila saa unasema baba yangu, machozi yanaanza kutoka. Kila saa unasema mama yangu, machozi yanaanza kutoka. Haumuoni, ameshaenda. Utalia mpaka lini? Haleluya. Soma Isaya 53 hiyo peke yake, alafu ninawaombea.
Kuanzia mstari wa 3. Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Unaona, Yesu Kristo alipata jeraha kubwa, alidharauliwa na kukataliwa na wale ambaye alikuja kukomboa.
mtu wa huzuni nyingi,
Mtu ambaye ana masikitiko na huzuni mingi kwa roho, anakaa na masikitiko mengi.
ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Watu wakimwangalia wanaangalia kando.
Alidharauliwa wala hatukumheshimu kuwa kitu.
Hatukumchukua kuwa ni kitu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Amechukua uongo, shida yetu,
amejitwika huzuni zetu.
amebeba huzuni ambayo tulikuwa nayo
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa.
na Mungu.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Kwa makosa yetu. Ile jeraha lilompata ni kwa sababu wewe ni mkora, wewe ni mwizi, wewe ni mtu mwenye hasira. Umemfanya Kristo akajeruhiwa kwa sababu yako. Yale mambo ambayo wewe ulifanya ilimleta hapa akapata jeraha hili.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Juu yake sisi tumepona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jeraha, badala ya jeraha lake kuponywa, sisi tulipona. Kwa kupigwa kwake mimi nimeokoka. Kwa kupigwa kwake nilipona magonjwa. Kwa kupigwa kwake niko hapa na ubiri. Kwa kupigwa kwake ninawasaidia nyinyi. Haleluya. Huyu mtu ambaye alidharauliwa, akachukuliwa ya kwamba hafai, akachukuliwa ya kwamba jeraha lake ni kubwa, mpaka hata watu wote walikuwa wanamchekelea. Mwana watu walikuwa wanasema ni wewe ni mwana wa Mungu, jitoe kwa mti nasi tutakufuata. Wewe unaona mpaka bibi ya Ayubu anamwambia tukana Mungu kufa. Na unaenda pale unamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe, utuokoe na sisi. Yule aliyesema hivyo alimwacha pale. Lakini yule aliyekuwa Bwana nakujua. Unikumbuke utakapofika huko. Alimwambia hakika usiku huu tutakuwa na wewe paradiso. Lakini yule anataka kuponywa hatapona, atapita maumivu hiyo, atapata hizo shida. Kwa sababu tabu yako ndio imefanya niko hapa, shida yako ndio imenifanya kwa hii miti. Ile wizi ulikuwa unaiba, yaani ile vitu ulikuwa unafanyia watu, imefanya mimi nikapigwa na nikawekwa hapa. Alafu bado unanichekelea nikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hii shida nyingine watu wanajiletea. Shida nyingine watu wanajiletea. Hauwezi kudhihaki mtu hata wakati ambapo ako na shida ama amegonjeka. Unataka umfariji na ndio unaenda kumuongeza jeraha. Nafikiri hata hiyo mliangalia TV mkaona mtu alipigwa tear gas akiwa anatembea. Tena amekufa, unaenda kumpiga tear gas. Hii unajua kuna vitu vingine lazima mpaka tuangalie bwana. Ulinipiga nikiwa ninatembea. Sasa nimeshakufa. Sirudi tena, siongei. Bado unanitupia ile mosi mbaya. Ndugu na wadada wapendwa, tunaenda kuwa na shida katika nchi hizi tatu: Kenya, Uganda, Tanzania. Shida ambayo itakuwa katika nchi hizo tatu, sisi wote tutalia. Sababu niliona watu wote wanaomboleza kwa nchi ngapi? Tatu. Huzuni ilikuwa imetanda. So sisi hapa kwa Kenya, tusipoingia kwa maombi ya kukomboa nchi, ati tunasema tunajiombea, sisi kwisha. Yesu anakuja, ndio atakuja kupata kama umekaa wapi, mpaka akupate mahali pa amani. Na amani inaletwa na nani? Na mdomo yako. Mahali popote ulipo, ombea nchi yako. Wacha kujiombea. Wewe Kristo ameshakufa juu yako. Mtu akikwambia nitakufa na wewe, mwambie hapana, wewe huwezi kufa na mimi. Kristo ameshakufa kwa sababu yangu. Sasa wewe huwezi kufa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii kitu ambacho nataka kuachia wandugu na wadada wapendwa, ya kwamba Kristo Mungu anasema kuna jeraha katika moyo wako ambaye ni nzito. Sijui ni jeraha gani wewe uko nayo, lakini hili jeraha linaweza ponywa. Kwa sababu kama lile lilikuwa la kuua lakini hakufa, alipona, basi lako hilo linaweza ponywa. Shida ile ambayo umefanya inaweza samehewa. Makosa ile ambayo uliingia ndani unaweza tolewa ndani. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake tumesamehewa. Kwa kupigwa kwake tumeletwa kuwa katika njia ya kwenda mbinguni. Sasa sijui kama wewe bado haujajua ameshapigwa, haujajua ameshateswa, haujajua amejitolea kwa sababu yako, bado unaenda kuomba ya kwamba usamehewe. Bali sasa kusamehe ni wewe kutembea katika msamaha, ni wewe kuishi katika hali ya kuishi kama Mkristo, mtu ambaye alisamehewa, mtu ambaye alioshwa kwa damu ya Kristo, ambaye ule alichekelewa pale kwa mti, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Simame wote, simame wote. Ningeomba ya kwamba kila mmoja ambaye uko hapa uangalie tu ndani ya moyo wako uone ni jeraha gani ambayo linakukumba. Unajua kuna mambo mengine Wewe umepitia, hata hutaki watu wajue, hautaki kuambia mtu yoyote, lakini kuna mtu amesimama karibu na wewe ambaye amesema mimi nimejitolea kwa niaba yako. So huyu mtu ukimwambia jeraha lako analitoa, ukimwambia shida yako ataichukua, ukimwambia vile unataka atakutoa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Inaenda ile pigo limetolewa. Naomba oh, Revelation time. Baba, najua ya kwamba hakika jeraha limepona. Hakika kuna mtu umemgusa. Hakika kuna mtu umemfungua. Hakika kuna mtu hapa mkono wako umemfikia. Naomba ya kwamba wote wainuliwe. Naomba wote wabarikiwe. Naomba wote warudi katika hali ya kumwabudu Mungu. Walikuwa wakikutumikia vizuri, walipopata hili jeraha wanakuja saa ile wanataka, wanaenda kwa maombi saa ile wanapenda, wanaenda kanisa saa ile wanataka, sababu wana jeraha juu yao. Likiondolewa watakuja kwa saa yako, likiondolewa watakuabudu vile unavyotaka, likiondolewa watakutafuta, likiondolewa watasoma maandiko, likiondolewa wataomba, likiondolewa wataongea na wewe, likiondolewa watakaa mahali pazuri pa salama. Baba, najua siku ya leo kuna mtu unamponya hapa. Siku ya leo kuna mtu unamuokoa hapa. Siku ya leo kuna mtu anapata kazi hapa. Siku ya leo kuna ule ndoa yake inafunguliwa hapa. Siku ya leo kuna ule ambaye tumbo lake linafunguliwa hapa. Maana ni jeraha limefanya majirani wakamchekelea na kuongea vibaya. Toka mbinguni ushuke, hasira yako ipande kwa hawa majirani, hasira yako ipande kwa ndugu zake, hasira yako ipande kwa majamii zake, hasira yako ipande kwa wanayezungumza mabaya juu ya dada huyu, juu ya ndugu huyu, juu ya mzee huyu, juu ya mama huyu. Leta hasira yako. Yehova, nimeomba baraka na amani kalie kila mmoja ambaye umemponya jeraha hili kali. Ilikuwa la mauti, lakini ukasema walikusudia mabaya, lakini wewe umelipa kwa mazuri, kwa kumrudisha na kumpatia haki ya kwamba atasimama mbele yao kama tena kiongozi, atasimama mbele yao kama mtoto wa kwanza, atasimama mbele yao kama mwokovu, atasimama kanisani kama mtumishi. Walinde na kuwatetea, waongoze maana unawapenda, waguse maana ni watoto wako. Wakitoka hapa wakumbuke siku ya leo. Kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, na kila mmoja sema amen. Kupendeza na kurudi kuinua kanisa. Yehova, ulipowaona Mafarisayo na Masadukayo wakiua manabii na kuwatesa, ulilia kutoka mbinguni ukasema, ole wao wamwagae damu isiyo na hatia. Hata sasa unasema ole wao wanaolivunja kanisa kwa sababu ya pesa, wanaoharibu dini kwa sababu ya mambo yao binafsi. Ole wao wanaovunja vipawa na kuuza kwa sababu ya umaskini na tabu na shida. Heri wao wangevumilia mpaka kuja kwako, e Mfalme, maana umeshapiga parapanda ya kwanza. Ishara imeonekana katika dunia ya kwamba unakuja katika ulimwengu. Waliyetiara ndio utakaenda nao, si wote wasemaye Bwana Bwana watakaoingia. Nalilia ulimwengu, nalilia dunia, nalilia nchi, nalilia watoto wako. Baba, kumbuka nchi.
Kiasi gani itakayomwagwa ndiposa utimize maandiko. Nalilia nchi ya Israeli, wamepigana ya kutosha, wamefanya ya kutosha, wametufungua macho na masikio kusoma Biblia na kuirudia. Tumeona unabii ukitimia. Mungu, achia hapa watu wako, urudi uwakomboe waliyebaki. Nimeomba na roho yangu imevunjika. Tenda mema na makuu kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba. Na kila mmoja sema kuja kanisa. Mungu akubariki.